Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل العمل للقول قرينا وعد الرياء إثما كبيرا وذنبا عظيما. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، واستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه، وأؤمن به وأتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يحب المخلصين الصادقين ويكره المنافقين المرائين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، حذرنا من النفاق والرياء، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه. أما بعد، enyi waja Allah, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya yale yote anomridhia yeye na kuyawacha yale yote aliyokatazeni. Basi mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mfuate maamrisho yake wala msimuasi. Mkumbukeni na wala msimsahau. Mshukuruni kwa neema zake nyingi na wala msimkufuru. Muabuduni yeye peke yake kwa kumtakasia nia na wala msimshirikishe na chochote, na jiepusheni na riya. Na riya maana yake ni kufanya amali njema, lakini sio kwa nia kutaka radhi za Allah, bali ni kwa lengo la kujionesha kwa kutaka kusifiwa na watu. Ama ikhlas ni kufanya amali njema kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fawailun lilmusallin, basi adhabu kali itawathibitikia wanaosali. Alladhina hum an salatihim sahun, ambao wanapuuza sala zao.
Alladhina hum yuraun, ambao wanafanya riya. Na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, arriyau yuhbitu al-amal kama yuhbituhu ash-shirk, riya inaharibu amal kama ambavyo zinaharibiwa na shirki. Ndugu Islam, Uislamu unatufunza kuwa tufanye mambo ya kheri kwa lengo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Pia unatufunza kuwa hakuna kinachofikiana mbele ya Mola wetu, kinachofichikana mbele ya Mola wetu, na kuwa kila mtu atalipwa kutokana na nia yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, na hao hawakuamrishwa kitu isipokuwa kumwabudu Allah kwa kumtakasia dini. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada, na anayetaka kukutana na jaza ya Mola wake na afanye vitendo vizuri na wala asimshirikishe yote katika ibada ya Mola wake. Na pia amesema, wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu, najueni ya kwamba Allah anayajua yaliyomo katika nafsi zenu, basi muogopeni. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, innamal a'malu binniyat, hakika amal hulipwa kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu atalipwa kwa mujibu wa nia yake. Na pia amesema, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, hakika Allah hatizami katika miili yenu, wala ila suwarikum, wala hatazami katika sura zenu, walakin yanzuru ila qulubikum, lakini anatazama katika nyoyo zenu. Ndugu Islam, jitengeni na riya, kwani riya ni katika shirki na ni njia inayotumiwa na wanafiki, na pia inaharibu malipo ya amal na hupelekea mfanyaji wake katika moto wa Jahannam. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, hakika wanafiki wanataka kumdanganya Allah naye atawadhibu kwa sababu ya kudanganya kwao huko. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, na wanaposimama kusali husimama kwa uvivu. Yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na wanajionyesha kwa watu na wala hawamtaji Allah isipokuwa kidogo tu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiziharibu sadaka zenu kwa masimbulizi na udhia. Kalladhi yunfiqu malahu riaa nnasi wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, kama yule anayetoa mali yake kwa kuonesha watu wala hamwamini Allah na siku ya mwisho. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal murai yunada alayhi yawma alqiyama, hakika yule anayejionyesha ataitwa siku ya Kiyama, ya fajir, ya ghadir, ya murai, dhalla amaluk wa habata ajruk, idhhab fakhudh ajraka mimma kunta ta'mal lah. Hakika mwenye kufanya riya ataitwa siku ya Kiyama, ambiwe, ewe muovu, ewe mwenye kuvunja miadi, ewe mwenye kujionyesha, zimepotea amali zako na umeanguka ujira wako, basi nenda kwa yule uliyekuwa ukimfanyia amali ukachukue ujira wako. Na pia akasema, inna akhwafa ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar, hakika jambo ninaloliogopa zaidi juu yenu ni shirki ndogo. Qalu, wakasema masahaba, wama shirku al-asghar ya Rasul Allah, ni ipi hiyo shirki ndogo ewe mjumbe wa Allah? Qal arriya, Mtume akasema ni ria. Yaqulu Allahu azza wa jalla lahum yawma al-qiyamah, atasema Allah mtukufu siku ya Kiyama, idha juziya an-nasu bi'amalihim, baada ya watu kulipwa amali zao, idhhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya fandhuru hal tajiduna indahum jazaa. Atawaambia baada ya kulipa watu amali zao, nendeni kwa wale mliokuwa mkijionyesha kwao katika dunia, mkatizame kama mtakuta malipo kwao. Akasema tena, ashirku alkhafi an yaquma ar-rajul yusalli fayuzayyinu salatahu lima yara min nadhar ar-rajul. Shirki iliyojificha ni kusimama mtu akasali na akaipamba sala yake, ili akaisali, akaipamba sala yake, yani akaisali kwa uzuri, kwa sababu kuna mtu anamtazama. Inna adna riyaa ash-shirk, hakika ria hata ikiwa ndogo huwa ni shirk. Wa habba al-abid ila Allah al-atqiya al-askhiya al-akhfiya, na waja wanaopendwa zaidi na Allah ni wacha Mungu, wakarimu na wenye kuficha amali zao. Ndugu Islam, jiepusheni na riya, kwani riya ni katika shirki. Na kumbukeni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe dhambi za kushirikishwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman adhima. Hakika Allah hasamehe kushirikishwa na husamehe yasiyokuwa hayo kwa mtakaye, na anayemshirikisha Allah basi amefanya dhambi kubwa. Na amesema Allah mtukufu, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Kwa yakini yamefunuliwa kwako na kwa waliokuwa kabla yako ya kuwa bila shaka ukimshirikisha Allah amali zako zitaanguka na lazima utakuwa miongoni mwa waliokhasirika. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yaqbalu min al-amal, hakika Allah hakubali amali yoyote illa ma kana lahu khalisan wabtughiya bihi wajhu, isipokuwa iliyofanywa kwa ajili yake tu na kukutaka malipo yake. Amesema Allah mtukufu katika hadithi al-Qudsi, ana aghna shurakai an shirk, mimi nimetosheka zaidi na washirika. Man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkuhu, atakayefanya amal akamshirikisha mwingine pamoja nami, basi nitaiacha amali hiyo pamoja na huyo mshirika wake. Fattaqullaha ibadallah, fattaqullaha ibadallah, wa akhlisu lillahi a'malakum fa innal ikhlasa sirru an-najahi fi kulli amal. Nafa'ani Allah wa iyyakum bihadi kitabihi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، enyi waja wa Allah, hakika watu wamegawika katika makundi mengi kutokana na nia za amali zao wanazozifanya. Wapo watu wanaofanya amali kwa ikhlas, yaani kwa kumtakasia nia Mola wao, na hawa ndio watakaofuzu duniani na akhira. Na wapo wanaofanya amali kwa ikhlas lakini wakaingia katika riaa bila kujijua, kwani riaa ni shirki iliyojificha sana. Hata inasimuliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza kuhusu riaa, kisha akawaambia masahaba wake, ayuha nnas, enyi watu, ittaqu hadha shirk, iogopeni shirki hii, Fa innahu akhfa min dabibi nabl, kwani hakika imejificha zaidi kuliko sauti ya mwendo wa mdudu chungu. Wakasema masahaba, vipi tutaweza kujikinga na shirki iliyojificha kama hivyo? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, someni dua hii: Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. E Mola wetu, hakika sisi tunajikinga kwako na kukushirikisha na kitu tunachokijua, na tunakuomba maghfira kwa yale tusiyoyajua. Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Na pia wapo watu wanaofanya amali njema kwa lengo la kujionyesha kwa watu tu, ili wapate utukufu na kusifiwa, au wapate kujiepusha na lawama. Na hawa ndio ambao sheitani amewaharibia amali zao, na ndio watakaohasirika duniani na akhira. Bali pia wapo wanaojivisha vazi la ucha Mungu ili wapate utukufu na kuaminiwa katika jamii zao, na hatimaye waendee kinyume watu wao. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithul qudusi, alkibriyau ridai, utukufu na ukubwa ni katika sifa zangu. Alkibriyau ridai, utukufu na ukubwa ni katika vazi langu. Walazamatu izari, na utukufu ni vazi langu. Faman naza'ani wahidan minhuma qadhaftuhu fi nnar, basi atakayeshindana na mimi katika moja ya haya nitamtumbukiza katika moto. Na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man labisa thawba shuhratin fi dunya, atakayevaa vazi la mashuhuri katika dunia, albasahu Allahu thawba madhillatin yawma alqiyama, basi Allah atamvalisha vazi la udhalilifu siku ya Kiyama. Na pia amesema, idha raaitumul maddahin fahthu fi wujuhihim turab, fahthu fi wujuhihim turab, mkiwaona watu wanaojisifia matendo yao ya kheri, basi warushieni mchanga katika nyuso zao. Enyi waja wa Allah, mcheni Allah Mola wenu mtukufu na mwabuduni yeye peke yake, tena kwa ikhlas. Jiepusheni na riaa, kwani riaa ni miongoni mwa njia anazozitumia sheitani ili aharibu malipo ya amali zenu njema. Na kumbukeni, kuna njia nyingi za kujikinga na riaa. Katika hizo ni kuwa na ilmu ya mambo ya dini, kuomba dua kujikinga na riaa kama alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufanya amali njema kwa siri, kujiweka karibu na wacha Mungu wa kweli, na kuwa na ilmu juu ya ria yenyewe. Fattaqullaha ibadallah, fattaqullaha ibadallah, watahhiru qulubakum minan nifaqi warriya tanalu ridha rabbikum. Hadha wasallu wasallim ala imamil mursalin وقائد الغر المحجلين. فقد أمركم الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه، حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك أن ترزق كلا منا لسانا صادقا ذاكرا، وقلبا خاشعا منيبا، وعملا صالحا زاكيا، وعلما نافعا رافعا، وإيمانا راسخا ثابتا، ويقينا صادقا خالصا، ورزقا حلالا طيبا واسعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ووحد اللهم صفوفهم، واجمع كلمتهم على الحق، واكسر شوكة الظالمين، واكتب السلام والأمن لعبادك أجمعين. اللهم ربنا اسقنا من فيضك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم انزل علينا من بركات السماء، واخرج لنا من خيرات الأرض، وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولا ذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.